Na mtazamaji, baraza la makanisa humu nchini NCCK limesema kuwa kanisa litashirikiana na maafisa wa utawala kuhakikisha visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake na watoto vinashughulikiwa kikamilifu. Kwingineko, watetezi wa haki za kibinadamu pamoja na wanaharakati kutoka kundi la HAKI Africa wametoa wito wa amani na uvumilivu tunapoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu.
Baraza la makanisa humu nchini kupitia kwa katibu wake mkuu Chris Kinyanjui limesema kuwa kanisa litashirikiana na maafisa wa utawala kuhakikisha visa vya dhuluma dhidi ya wanawake na watoto vinashughulikiwa vilivyo.
Tunafanya kazi na idara ya polisi kwa sababu cases zikiripotiwa kwanza, kama hata kwamba hazijaenda kwa polisi, huwa zinakuja kwa padri kwanza, na diposa tunataka padri akuwe equipped ama akuwe amepewa namna ya kujua vile anaweza deal kama ni rape case, ni protocol gani ambayo anastahili kufuata ili mtoto haki yake ilindwe, lakini mtoto fikira zake zilindwe na mama yake na baba yake they are taken through counseling ili waweze kuendelea kutunza huu mtoto.
Wakati huo huo, Kinyanjui alisema kuwa kesi nyingi zinazohusiana na matatizo ya ndoa na urithi wa ardhi zimerundikana mahakamani na hivyo kutatiza utekelezaji wa haki. Kwingineko, bodi ya kitaifa ya chuo cha mafunzo ya utabibu ya KMTC imewataka viongozi kushirikiana na taasisi hiyo ili kubuni vyuo vya mafunzo ya utabibu katika maeneo bunge. Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya KMTC Balozi Zakari Mwita amesema kuwepo kwa vyuo vingi kutapiga jeki utoaji huduma za matibabu pamoja na kuongeza fursa za mafunzo.
The board has split into three groups. Some group is in Western Kenya and Nyanza, another has gone to the coast, so that we can see how best the nation can go forward, ensuring that we train the highest standard of medical professionals.
Katika kaunti ya Garissa, kamishina wa kaunti hiyo Boaz Cherutich amewataka wakazi wakome kuwatatiza wanakandarasi wanaotekeleza miradi ya serikali katika kaunti hiyo.
Ile changamoto ambayo tunaona wakati huu ni wale watu wachache ambao wanaenda kufunga ama kuzuia mradi wa serikali isiendelee.
Hatimaye, baraza la madhehebu mbalimbali humu nchini limetia saini makubaliano ya kukomesha utumwa mamboleo. Mkurugenzi wa wakfu wa Global Freedom Network, Franca Pellegrini, amesema viongozi wa kidini wako kwenye nafasi nzuri ya kufikia jamii kupitia lishe ya kiroho. Utumwa mamboleo unahusisha visa vya ulanguzi wa watu, usaragambo, ajira za watoto na ndoa za lazima. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.